Mtulize adui kwa kitunguu swaumu. Wakati mwingine watu mnaofanya kazi maofisini, kunakuwa na watu vihelehele, machawa, kujipendekeza pendekeza kwa bosi, kwa tajiri, kuchongea chongea maneno. Wakati mwingine unashindwa na kupewa stahiki zako, malipo yako, kwa sababu ya mtu mwenye maneno maneno. Mtu anakukosesha amani, amekupeleka mahakamani, anakusumbua. Yaani mtu ambaye hataki kuona wewe unaishi kwa amani, unaishi kwa furaha. Amepania kabisa kukuvurugia kila kitu, kukuvurugia kazi, kukuvurugia malipo yako. Labda pengine unataka kulipwa mafao fulani, malipo fulani, lakini kuna kamtu kamoja tu kanaweka kiwingu, kanakuwa kanazuia wewe usifanikiwe. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana kama wewe ni mgeni na katika channel hii, mtazamaji wangu, hatubagui dini ya mtu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mbudha, wote kikubwa ufuate sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani imani na matendo. Sasa unapopitia changamoto kama hii, unakuta kuna kamtu tu kanakuwa kanaweka vikwazo, kana kuzuia usifanikiwe, usionane na mkubwa fulani, usilipwe fedha. Yaani ni kamtu ambako kana roho mbaya, kanonko tunaita. Utatakiwa uwe na kitunguu swaumu, garlic. Utatakiwa na kitunguu swaumu. Ngoja niangalie ambacho hakijamenywa. Nacho kidogo. Utakuwa na kitunguu swaumu kama hiki, usikimenye, ambacho hakijamenywa kama hiki. Hata kama ni mmoja au wawili, andika jina lake huyo mtu, andika hapa juu ya mgongo wa kitunguu swaumu, na mwingine tena andika nyuma ya kitunguu swaumu. Hata kama wako wengi, weka vitunguu swaumu kipande kimoja kimoja vingi. Halafu utachukua na uandike kwa kalamu nyeusi au marker pen nyeusi. Tafuta kitunguu saumu chenye punje kubwa kidogo, hiki changu kimenyauka, naona. Halafu utachukua maji, weka kwenye bakuli kama hii, bakuli la kioo, maji. Halafu chukua hiki kitunguu saumu ambacho umeandika majina ya hawa watu ambao wanakuharibia kazi, weka humu ndani ya haya maji. Kama ni watu watatu, weka vitunguu saumu vitatu, lakini kila kitunguu saumu andike majina yao. Kama huwajui na hujui sababu, andika maadui. Ukishaweka kwenye haya maji, akisha maji masafi, ukipata maji ya kisima au ya mvua yanafanya kazi haraka sana. Jitahidi upate maji ya kisima au ya mvua. Ukikosa basi tumia maji ya kawaida. Halafu chukua chumvi ya mawe, sea salt, vijiko vitatu vya chakula weka, unaona? Halafu anza kunuia kwa nguvu ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu kazi yake ni kuharibu kila mipango ya uovu. Maji kazi yake ni kutakasa. Chumvi kazi yake ni kuleta amani. Nimeshafundisha mara nyingi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vikichanganywa pamoja vinasaidia sana kuondoa watu wanonko wanonko kama hawa. Kwa hiyo utaanza kunuia. Kama ni Mkristo, soma katika Biblia, kuna mstari unasema kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa na kila ulimi utakaoinuka juu yangu utahukumu kuwa mkosa. Soma kitabu cha Zaburi. Kila silaha, nafikiri Zaburi 91, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa na kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitahukumu kuwa mkosa. Anza kunuia kwa siku 21. Asubuhi na jioni unawataja majina mmoja mmoja, we fulani, kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya kitunguu saumu, kwa nguvu ya chumvi ya mawe, ninaamrisha ubaya huu ukurudie wewe. Ninaamrisha moyo wako utulie. Ninaamrisha mwili na nafsi yako vyote vitulie. Unyamaze kimya, mnyamazishe kwa nguvu ya nanilini. Wakati vitunguu saumu vimo ndani ya haya maji yenye chumvi. Usiku ukitaka kulala, weka chini ya uvungu wako wa kitanda. Unanuia na usiku unaweka chini ya uvungu. Na asubuhi tena unanuia, endelea na kazi zako. Jitahidi unaificha watu wasiione. Fanya hili zoezi kwa muda wa wiki 3, siku 21. Chochote kitu kinaweza kumkuta huyu mtu, aidha anaweza akafukuzwa kazi au akagombana na bosi au chochote tu kitu, ama hata akaondoka tu mwenyewe ofisini. Hii kazi yake ni kutuliza ule moyo wake wenye chuki. Moyo wake wenye chuki, hata kama alikuwa amekushtaki, fanya hili zoezi kwa siku 21. Unaona mtu anakufuatilia fuatilia maisha yako haeleweki. Anatafuta uadui, fujo, fitina kwa nguvu. Fanya hili zoezi. Huyu mtu ndani ya siku 21 universe itamuondoa. Kikubwa kumbuka kunuia kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 3. Wiki 3 ni sawa na siku 21. Kumbuka usiku kuweka chini ya uvungu wako wa kitanda. Kama kitanda chako hakina uvungu, weka pembeni karibu na mtu unaolala, karibu na kichwa chako, lakini iwe chini ili maji yasikumwagikie.
Basi hiyo ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu kwa ajili ya kuharibu hila za adui. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na pressure, una pressure iko juu ama imekuletea madhara, imeharibu figo, imepanua moyo, umepigwa stroke, pressure ikiwa juu tunaishusha kwa mwezi mmoja. Kama imeleta madhara inachukua miezi 2 mpaka mwili kurudi kawaida. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kisukari. Kwa watu ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, sukari iko juu sana, kilo kipima unaambiwa sukari iko juu, imeharibu macho, kwa sababu sukari inaharibu kiungo kimoja kimoja. Inaharibu macho, inaharibu nguvu za tendo la ndoa, inaharibu miguu, inamaliza nguvu mwilini, kwa huwezi kufanya kazi yoyote, unatamani kulala muda wote. Tunaishusha sukari ndani ya mwezi mmoja, inashuka 4, inakuwa nomo. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, na vingine vinaanzia huku, au macho yanayowasha sana, au allergy ya macho. Dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani inaweza kuchukua miezi 2 mpaka 3, lakini kama huvai miwani ni mwezi mmoja tu. Tuna dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Unang'olewa meno, meno yanaoza bila sababu, lakini mara nyingi meno yanaharibiwa na sukari, vyakula vyenye sukari, hasa vinywaji na fungus za meno, meno yameregea, au matezi ya kooni ndani, huku ndani kwenye tezi za kooni chini unakuta kuna kuwa na uvimbe au kansa ya koo. Kwa upande wa kansa ya koo, mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula na awe na damu ya kutosha. Tuseme kansa aina zote, iwe ya koo iwe ya kizazi, aina zote, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa huwa vinauma sana wakati unajisaidia. Hiyo ni dozi ya wiki 2 unapona. So dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili, dawa kwa ajili ya watoto, dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tunao pia dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Lakini pia tunayo dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Na tuna dawa kwa ajili ya matatizo mengi sana, mtazamaji wangu, sitayataja yote, isipokuwa ukiwa na tatizo lolote unaruhusiwa kunipigia simu. Tumia zaidi line ya WhatsApp, na tafadhali nakusihi sana usinitumie audio, andika message au nipigie. Audio wakati mwingine zinaingiliana na simu. Kwa unakuta wakati mwingine unasikiliza audio, simu inaingia, kwa hiyo zinakuwa kama inavurugika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa maswali mengine utanipigia simu, lakini pia nitaka kusahau tunao dawa kwa ajili ya machangamoto zote za akili. Mtu amechanganyikiwa, mwingine labda amechanganyikiwa, hajielewi, mwingine ni kichaa, mwingine ana kifafa au degedege. Dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Na kama unamfahamu mtu mwenye changamoto ambazo sijazitaja hapa, utanitumia message ama utanipigia simu. Asante kwa kunitazama. Bye, nawapenda sana.